Mchezo huu wa leo na vipi sasa kuelekea mechi yenu na watani wenu Yanga hiyo tarehe 8? Mnaenda kwenye mchezo huo mkiwa na hali gani?
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kucheza mchezo uliokuwa mgumu zaidi na tumeweza kucheza na timu nzuri. Ukiangalia performance yao sasa hivi wako nafasi ya pili na tumeweza kupata pointi 3. Tunashukuru Mungu, lakini tunarudi tunaenda kujiandaa na mchezo uliokuwa mkubwa zaidi na tunaenda kujiandaa vizuri ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Okay. Performance sasa ya wachezaji wenu wa Simba unaionaje?
Kila mchezaji sasa hivi yuko vizuri na ukizingatia tunaenda kumsikiliza mwalimu katika maandalizi ya mchezo unaokuja ili nini tuweze kukifanya tuweze kupata pointi 3.
Shomari Kapombe, mnaelekea katika game ya Simba na Yanga, umekuwa mchezaji ambaye kiwango chako kimepanda sana kwa sasa hivi. Nini siri kwanza?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili naishukuru familia yangu kuweza kunisupport kitu nachofanya na wanapenda kitu nachofanya, na pia mashabiki wangu wananipa nguvu zaidi kuona kitu nachofanya na wanapenda kitu nachokifanya.
Ni wakati sahihi sasa kubadili mawazo angalau uje kuitumikia timu ya taifa huko mbele, unafikiria hilo?
Bado kwanza kwa sababu kama
He doesn't say anything.
nilivyotangulia awali, kwa hiyo naendelea kufanya ambacho naweza kukifanya ili kuweza kuisaidia timu yangu.
Ulionekana kama umeumia hivi, ikaleta hofu kwa mashabiki kidogo kuelekea mechi kubwa wiki Jumapili hapo. Unawatoa hofu nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba wasiwe na hofu yoyote, mimi niko fresh. Nilipata tu maumivu madogo madogo kwa sababu aliweza kunikanyaga kwenye mkono na nashukuru Mwenyezi Mungu niko fresh.
Tuelekee tuzungumzie game ya Jumapili. Nini huaga kinakuwa kwenu nyinyi wachezaji, yani ile ukubwa wa game, tension, watu wengi, nini huwa kichwani kwenu pale?
Game inayokuja ni kama game nyingine kwa sababu wote tuko katika ligi na ukiangalia kwamba wao wako nafasi ya tatu, sisi tuko nafasi ya kwanza. Kikubwa sisi tunaenda kufanya maandalizi ili kuweza kuendeleza ushindi wetu.
Neno lako sasa kwa mashabiki wa Simba.
Mimi naomba waje kwa wingi katika mchezo huo. Support yao ya kila siku wanaotupa inatupa nguvu, na nawaomba sana siku hiyo waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kutupa support, tuwape kitu wanachokipenda.
Shomari, asante sana.
Asante.